Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Haijawa rahisi. Ni mkono wa Mungu.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu.
Funguliwa.
I'm going to be set free.
Yesu Bwana. Injili imehubiriwa.
The gospel has been preached.
Increase in our tomorrow.
Tunahitaji kuongezeka.
We can only increase when the hand of God is on our side.
Tutaongezeka kama mkono wa Mungu uko upande wetu.
Ikiwa mkono wa Mungu utakuwa upande wako,
When the hand of the Lord will be on your side, you will increase on side.
utaongezeka pande zote. Ikiwa mkono wa Bwana uko upande wako, kesho yako itaongezeka.
When the hand of the Lord is on your side, your tomorrow will be increased.
Ni nini inamaanisha nikisema mkono wa Bwana?
What do I mean when I speak of the hand of the Lord?
Kichwa cha somo, the secrets in provoking
The heading is siri katika kuandikiwa mkono wa Mungu katika maisha yetu.
the hand of God in our lives. Siri zinazotusaidia ama siri zinazochochea mkono wa Mungu kwa maisha yetu.
The secrets that help us, secrets that are being provoked, the hand of God in our life.
Ninapozungumzia kuhusu mkono wa Bwana, sio mkono huu ninaosema, ninasema nguvu za Mungu, ninazungumzia nguvu za ufufuo zilizofufua Yesu kutoka makaburini.
When I speak of the hand of the Lord, it is not about this hand I'm speaking of. I'm speaking about the powers of God. I'm speaking about the powers of resurrection. That resurrected Jesus from the tomb.
Hizo nguvu ndizo nazungumzia.
Those powers, they are the ones I'm speaking of.
Hiyo neema ambayo Yesu alileta ndiyo ninazungumzia.
That grace that Jesus brought, it is the one I'm speaking of.
Hiyo upako ambayo tunahitaji ndiyo ninazungumzia.
That anointing that we need, it is the one I'm speaking of.
Uingiliaji wa Mungu kwa maisha yetu, kwa hali zetu, ndiyo ninazungumzia.
Integration of God into our life, into our life. That is what I'm speaking of.
Amen.
Amen.
Nikisema mkono wa Bwana,
When I speak of the hand of God,
nazungumzia nguvu za Mungu
I'm speaking about the powers of God
zilizoshuka Yesu akiwa kaburini, zikamfufua Yesu.
that came down when Jesus was in the tomb and resurrected Jesus.
Leo yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Baba yake kule mbinguni.
Today he is alive. He is sitting on the right hand of his Father in heaven.
Hizo ndizo nguvu nazungumzia.
Those are the powers I'm speaking of.
Zikishuka juu yako, magonjwa yanatoka.
When they come upon you, sickness leaves.
Zikishuka juu yako, laana inakuachilia.
When they come upon you, a curse will release you.
Zikishuka juu yako, mitego ya adui inang'olewa.
When they come upon you, all the snares of the enemy will be broken.
Zikishuka juu yako, mizigo ambayo imebebeshwa leo zinaanguka.
When they come upon you, all the burdens are today they will fall down.
Oh my God.
Amen.
My God. Oh my God. Roho wa Mungu anasema mishale shetani anatuma kwa kanisa ya magonjwa, watu wasiombe, kwamba watu wasiombe, wasiwe na ushirika na Mungu.
The Spirit of God, He is saying, the arrows that Satan is sending to the church, the arrows of sickness, so that people may not pray, so that people may not pray. They should not have any fellowship with God.
Bwana anaenda kutoa leo.
God is going to remove you today.
Yesu anaenda kutoa leo.
Jesus is going to remove you today.
Magonjwa ya kichwa leo inakuachilia.
That headache is going to release you today.
Magonjwa ya kichwa leo inakuachilia.
Headache is going to release you today.
Picha yako iliyowekwa kwa mtungi ya wachawi, kichwa kinaguruma ni kana kwamba uko ndani ya mtungi.
Where you have been placed pots of sorcerer, and you are having headache as if you are inside the pot.
Leo hiyo mtungi inapasuka.
Today that pot is going to be broken.
Leo hiyo mtungi inapasuka.
Today that pot is going to be broken.
Oh my God. Sikia kanisa la Mungu, roho yangu imeshaenda kwa maombi, lakini nitasema nawe kwa muda mfupi.
Listen, Church of God. My spirit has already gone for prayers, but I'll share with you because of life.
Maono ndio haya. Kuna mtu anaumwa na kichwa,
There is someone who is having He has gone to hospital.
Amepimwa, anaambiwa hana ugonjwa, lakini kichwa kinakuuma.
He has been tested. But he is saying there is no sickness. But you are having headache.
Those are demonic diseases.
Hiyo ni magonjwa ya kishetani.
The spiritual attack.
Hizo ni mashambulizi za kiroho.
Wameandaa tu magonjwa kukupiga nayo.
They have prepared some sickness to hit you with.
Yaani kichwa imewekwa kwa mtungi, mtungi umefunikwa. Sasa ile sauti ya ndani, ile echo,
You are going to select a pot. It is covered and now you are there being mixed up.
naongea kitu ambacho cha kiroho niliona
I'm speaking something spiritual that I saw.
ndani ya mtungi, picha imewekwa na wakaita nafsi ya huyo mpendwa ndani na wakafunika.
Inside a pot, there is a photo in it. And they called upon the soul of that person. And they covered the pot.
Sasa ile sauti ya ndani ya mtungi
Now that voice inside the pot,
inasababisha kichwa kinaguruma.
it is causing headache.
Leo hiyo mtungi itapasuka, leo hiyo mtungi itapasuka, hautatoka hapa ukiumwa na kichwa, hautatoka hapa na roho za presha, uvimbe wa miguu.
Today that pot is going to be broken. Today that pot is going to be broken. You won't leave this place with headache. You won't live here with that pressure. Swollen leg.
Mungu hawezi leta bila sababu.
God cannot bring without a reason.
Wacha nikupeleke kidogo.
Let me take you a little bit.
The secrets of provoking the hand of God in your life. Number one,
Sehemu za kuzuia mkono wa Mungu katika maisha yako.
omba bila kukoma.
Ya kwanza, pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
Pray without ceasing.
Tafuta Mungu kwa bidii.
Seek God diligently.
Amen.
Amen.
Proverbs 8:17 utaandika utasoma baadaye.
Proverbs 8:17, right? You will read later.
Mungu anapenda watu wampendao,
God likes all loves those who love
na wale watakaomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu ataonekana kwao.
and those who will seek God diligently, God will manifest to them.
Omba pasipo kukoma.
Pray without ceasing.
Hata kama unaona ni kana kwamba kuna kitu kinafanyika, kaza katika maombi.
Though you feel there is something be diligent in prayer.
Hata wachawi wanafunga na kuomba,
Even sorcerers fast and pray.
wakiita nguvu zao za kipepo, wanaita nguvu zao kwa makaburi, wanaita nguvu zao kutoka kwa bahari.
Calling upon their demonic power. They are calling their powers where they are. They are calling their powers from.
Na wewe Mkristo, nawe pia kaza katika maombi.
And you as a Christian, you also be diligent in prayer.
Na upande wetu tuna nguvu za Mungu, tuna mkono wa Bwana upande wetu.
And declare that you have the power of God. We have the hand of the Lord upon our side.
Hata kama watafunga, nguvu za Mungu zitawashinda.
Though they will fast, the powers of God will overcome them.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 12
Read the book of Acts chapter 12,
kuanzia mstari wa kwanza hadi 10, utasoma wakati wako ukiwa nyumbani.
from verses 1 up to 10. You will read in your due time at home.
Maandiko inasema kwamba Herode baada ya kuua Yakobo,
The scripture says that Herod, after killing James,
ilikuwa Yakobo ama Yohana, alipenda, alifurahi,
he was happy
akataka kumuua Petro,
and he wanted to kill Peter.
na ikawa kwamba Petro lazima akate kichwa,
And it was Peter must cut off his head.
na ilikuwa ni kesho yake.
And it was tomorrow.
Kanisa la Mungu halikwenda kotini,
When the church of God went in court,
kanisa la Mungu halikutafuta msaada kwa wachawi.
the church of God didn't want help from sorcerers.
Biblia inasema mstari wa 5, eti kanisa la Mungu liliomba kwa bidii kwa sababu ya maisha ya Petro.
The Bible says in verse 5, the church of God prayed earnestly because of the life of Peter.
Walifunga na kuomba kwa sababu ya Petro.
They fasted and prayed because of Peter.
Natumai walikuwa wanamwambia Mungu,
I know they were telling God, In the prison.
Malaika alitumwa gerezani,
The angel was sent in the prison.
akapata kikosi cha maaskari wanne wanne
And they found a group of soldiers
wamezunguka Petro,
They were surrounding Peter.
lakini malaika aliingia bila wao kujua.
But the angel entered without them knowing.
Uwepo wa Mungu uliposhuka, hata maaskari walichanganyikiwa.
When the presence of God came down, even the soldiers got confused.
Sikia kanisa la Mungu, mkono wa Bwana ukishuka kwa maisha yako, hata wachawi watachanganyikiwa.
Listen, Church of God. When the hand of God comes upon your life,
Mkono wa Mungu ukishuka kwa maisha yako, vikosi vya wachawi vitasambaratika, mitego watatega inateguliwa, mipango watapanga inapanguliwa.
when the hand of God comes upon your life, all the armies of sorcerers will destroy. The snares will be snared. The plans that they are
Watangoja kuona mwisho yako, hawataona, hawataona kwa jina la Yesu, hawataona kwa jina la Yesu.
they will wait to see your end, They won't see your end in Jesus' name. They won't see your end in Jesus' name.
Hata kama wameapa utakufa, hiyo shimo wao ndo wataingia,
So they have sworn that you will die. They are the ones to enter into that pit.
maana mkono wa Bwana umeshuka juu yako.
Because the hand of the Lord has come upon you.
Kanisa liliomba, malaika akashuka gerezani, minyororo ilisalimu amri, minyororo ikakatika.
The church prayed. The angel came down in the prison. The chains surrendered. The chains were broken.
Petro akaamshwa na malaika, anamwambia amka twende.
Peter was roused up by the angel, saying, "Rise up, let's go."
Sikia kanisa la Mungu, mimi sijui ni minyororo gani ya kiroho ambaye imefunga hatima yako.
Listen, Church of God. I don't know which type of that has bound your destiny.
Hiyo minyororo leo ikatike, hiyo minyororo leo ikatike.
God said, God said,
Ninaomba hiyo minyororo leo ikatike.
God said,
Oh my God!
hey,
Minyororo,
those chains.
ukifungwa minyororo hauwezi songa.
You were chained, you can't make a step ahead.
Leo hii ninaomba Mungu,
Today I'm praying unto God.
nimemsihi Bwana
I have requested the Lord the spiritual chains that people have been chained with.
minyororo ya kiroho ambayo watu wamefungwa, hiyo minyororo Roho wa Mungu akate zote leo, akate zote leo.
Let the Holy Spirit remove those chains today.
Kwa nje unafurahi, kwa nje umevaa vizuri, kwa nje unajaribu kusmile, lakini ndani unalia, ndani una maswali, nani atanitoa kwa hali hii?
Let the Holy Spirit cut them today. Outside you are joyful. Outside you are well dressed. Outside you have tried to smile. But inside you are crying. Inside you are having questions. Who will remove me where I am?
Ninaomba Roho wa Mungu achunguzaye moyo wa wanadamu, ninaomba Mungu anayejua hali inayopitia leo aondoe hali,
I beseech the Holy Spirit. He will search the hearts of men. I beseech God, who knows the situation that you are going through. Today let him remove that situation.
hata ikiwa magonjwa.
Though it is sickness.
Isaiah 53 verse 5,
Isaiah 53:5, the Bible says,
Biblia inasema Yesu alitobolewa, alidungwa mbavu zake,
Jesus was pierced his ribs.
kapigwa misumari kule msalabani, akabeba laana kule msalabani, akabeba aibu yote msalabani, ili mimi na wewe tupokee uponyaji.
He was nailed on the cross. He carried the curse on the cross. He carried all the shame from the cross. So that I and you may receive healing.
Uponyaji ni haki yetu, uponyaji ni urithi wetu.
Healing is our Healing is our inheritance.
Shetani hataiba urithi wetu.
Though Satan was there,
Uponyaji ni haki
healing is a right
yetu mbele za Mungu,
of us before God.
tena ni urithi wetu mbele za Mungu.
And it is our inheritance before God.
Isaiah 54 verse 17,
Isaiah chapter 54 verse 7.
Biblia inasema kwamba kila silaha,
The Bible says that every weapon,
every weapon formed against you,
kila silaha ambayo imefanyika kinyume na wewe, it won't prosper.
haitafanikiwa. Na nasema utathibitisha kwa hao ambao hawaamini kwamba ni urithi wako na ni haki yako mbele za Mungu.
And he said he will assure you, for those who believe, that it is their vindication and it is your right before God.
Wapendwa, sikia, mishale ambayo wametuma
Brethren, listen. All arrows that have been sent
kiroho kwa maisha yako leo, ninaomba usimame umwambie Bwana,
spiritually in your life, today I beseech you to stand
God.
Njia ya pili ya kuamini mkono wa Mungu.
Imani isiyotikisika.
Faith that is not satisfied.
Faith that was shaken.
Faith that is unshaken.
Imani isiyotikisika
Faith that is unshaken.
ama imani isiyoyumbayumba.
Faith that can't be shaken.
Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6,
When you read Hebrews chapter 11 verse 6, you will read in your due time.
utasoma kwa wakati wako. Maandiko inasema Mungu hapendezwi na watu wanaositasita.
The scripture says, God is not pleased with those who shrink back.
Mungu anapendezwa na watu walio na imani.
God is pleased with those who have faith.
Ingawa mambo wanayaomba hayaonekani, lakini wanaamini Mungu atawatendea.
Though they don't see what they are praying for, but they believe God will do unto them. Amen.
Mungu hapendi watu wanaositasita,
God doesn't like people who shrink back.
watu ambao wana shaka mioyoni mwao,
Those who are anxious in their heart.
watu wenye nia mbili, watu vuguvugu.
Those who are double-minded.
Mungu hapendezwi nao.
Those who are lukewarm. God is not pleased with them.
Mungu anapenda waamini ambao wataamini kwake, ingawa wanachoomba hakionekani kwa sasa, lakini wanajua Bwana Mungu ndani mwao atawatendea maishani mwao.
God loves the believers who believe in Him. Though they are praying for nothing, it is not seen now, but they know they have God inside them. He will do unto them in their life. Amen.
Kwa nini Ibrahimu aliitwa mwenye haki?
Why was Abraham called a righteous man?
Kwa nini Mungu akamwita Ibrahimu rafiki yake mwenye haki?
Why did God call Abraham his righteous friend?
Kwa sababu ya imani, imani isiyoyumbayumba.
Because of faith. The faith that can't be shaken.
Warumi mlango wa 4 mstari wa 18, 19, 20 na 21. Maandiko inazungumzia Ibrahimu.
The scripture speaks of Abraham.
Eti Ibrahimu alifika kiwango ya miaka 100.
Abraham reached at a level of 100 years.
Maandiko inasema ati hata uzazi wake ulikuwa umeshachoka,
The scripture says, even his generation had grown weary.
na tumbo la Sara pia lilikuwa limeshachoka,
With that body, it was already weary.
lakini Ibrahimu alisimama bado, bado alishikilia ahadi ya Mungu.
But Abraham stand firm. He stood hold on the right of God.
Mungu aliahidi Ibrahimu akiwa na miaka 75, akamwambia nitakubariki na mtoto,
God promised Abraham when he was 75 years, he told him that I'll bless you with a child.
akamwambia nitakupa mtoto na utakuwa na kizazi kingi kama nyota angani.
He said, I'll give you a child, and you will have great generations like the stars in the sky.
Lakini haikutokea mwaka huo,
But it didn't come out in that same year.
ilitokea Ibrahimu akiwa na miaka 99.
It came out when Abraham was 96 years.
It was 100.
He was already grown up.
It took 25 years
It took him 25 years.
ndio Ibrahimu akapata mtoto.
That's when Abraham received that child.
Mungu akatimiza ahadi yake baada ya mwaka 25.
And God fulfilled his promise. After 25 years.
Imani.
That is faith.
Sema imani.
Say faith.
Sema imani.
Say faith.
Uko mahali hapa, Mungu amesema nawe kupitia kwa ndoto, kupitia kwa maono, kupitia kwa neno la Mungu.
You are here. God has spoken with you through a dream, through a vision, through the word of God.
Akatuma mpaka nabii akakwambia Mungu anasema hivi na hivi, na bado haijatokea.
He has even sent his prophet. He has told you that God is saying this and this, and it has not yet come out.
Ninakutia moyo leo, endelea kudumu katika hiyo imani, endelea kudumu katika hiyo imani.
I'm encouraging you today. Continue to dwell into that faith. Continue to dwell into
Atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana.
Yako. Tuma malaika wako Bwana,
Send your angels, Lord.
tuma makerubi wabeba moto, washuke kwa madhabahu haya, maserafi wabeba uwepo wako, watawale anga hii, watawale madhabahu haya.
Send your cherubim. Come in fire. Come onto this altar. The seraphim. Those who carry your presence. To come over to this atmosphere. To look over the altar.
Yeyote yule ambaye shetani amebebesha magonjwa, walichukua picha yako, wameweka kwa mtu, wameweka kwa makaburi ya watu waliokufa roho za presha, watu waliokufa roho za magonjwa, mauvimbe ya miguu.
Whoever Satan has made to carry sickness, they took your photos. They have put it in a box. They have put on the graveyard of people who have died of high blood pressure, people who have died of sickness, swollen legs.
Hey, by God, ninavunja agano ya makaburi, ninavunja agano ya makaburi, ninavunja agano ya makaburi. Achilia hiyo roho. Madhabahu ya wachawi, ya wachawi, madhabahu ya waganga, mahali imewekwa Bwana, chini ya hiyo mti mkubwa, mti ambao wanafanyia mikutano ya kipepo.
The altar of sorcerers, of sorcerers.
Baba, katika jina la Yesu, huyo binti ambaye anateseka kwa hiyo madhabahu, huyo kijana ambaye anateseka kwa hiyo madhabahu, amebebeshwa magonjwa, uvimbe wa miguu, amebebeshwa magonjwa ya kifua. Nina command your spirit, nina command your roho wa giza. Walitoa kafara ya damu ya mnyama, walitoa kafara ya damu ya kondoo. Kwa damu ya Yesu yote mlika msalabani, magonjwa na kuachilia, magonjwa na kuachilia, mapatano ya shetani leo yanavunjika. Asante Bwana, wewe ni Mungu, nakupenda Roho wa Bwana. Simama kwa miguu yako, tunachukua hatua ya kuomba.
Stand up on your feet. We are going to take prayer.
Una watoto wanateseka, watoto wengi wanateseka, wazazi wanapitia hali, dada yako anateseka na magonjwa, ameenda hospitalini wanasema hakuna magonjwa.
There are children who are suffering. Our children are suffering. Parents are going through the situation. Your sister is suffering of sickness. Has gone to the hospital and said there is no any disease.
Mwambie Bwana, napokea uponyaji leo, ninafunguliwa leo, ninakataa magonjwa leo.
Tell the Lord today that he's going to receive healing. She's going to be set free today. I reject sickness today.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Jua Bwana tatenda, hata kama itachukua muda, jua Bwana tatenda.
Nimelisikia neno lako
Nimelisikia neno lako
na mimi ninaamini kwa hilo neno.
na mimi ninaamini kwa hilo neno.
Yesu mwana wa Mungu, ulisema kwa neno lako, kila pando ambalo alikupandwa na Baba yetu wa mbinguni lazima litang'olewa, lazima litang'olewa.
Yesu mwana wa Mungu, ulisema kwa neno lako, kila pando ambalo halikupandwa na Baba yetu wa mbinguni lazima itang'olewa, lazima itang'olewa.
Ninasimama kwenye pengo kwa uwezo na mamlaka, kwa jina la Yesu, kila pando ambalo limepandwa kwa maisha yangu na hawa wajumbe wa shetani,
Ninasimama kwenye pengo kwa uwezo na mamlaka, kwa jina la Yesu, kila pando ambalo limepandwa kwa maisha yangu ninang'oa,
ninang'oa, ninang'oa pando la magonjwa, pando la magonjwa, ninang'oa pando la laana, pando la damu ya ukoo, pando la damu ya ukoo, ninang'oa, ninang'oa. Achilia watoto wetu, achilia uzao wa tumbo langu, achilia uzao wa tumbo langu, achilia dada zangu, achilia ndugu zangu, achilia watoto wangu, achilia wazazi wangu, achilia hatima yangu, achilia hatima yangu. Shetani, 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 hauna uwezo, hauna mamlaka, hauna nafasi juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, juu ya hatima yangu. Niachilie, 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 niachilie. Achilia kazi yangu, achilia ndoa yangu, achilia maisha yangu, achilia hatima yangu, achilia watoto wangu. Endelea, endelea, endelea. Ninakamata, ninakamata kila roho za giza, kila roho za giza, kila roho za giza, roho za magonjwa, roho za magonjwa, ninakataa, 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 ninakataa. Mwepesi, enda kwa nguvu, enda kwa nguvu kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo shetani amepanda kwa maisha yako, amepanda kwa watoto wako, amepanda kwa maisha yako, kila pando linang'olewa, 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 linang'olewa. Hiyo mitungi, hiyo mitungi ya wachawi, mahali wameweka picha zao, mahali wameweka pesa zao, mahali wamekamata hatima yao, hiyo mitungi ninapasua, ninapasua, ninapasua. Hiyo mitungi inapasuliwa, hiyo mitungi inapasuliwa, hiyo mitungi ya wachawi, mitungi ya waganga inapasuliwa. Mahali zimewekwa chini ya makaburi, chini ya bahari, kule kwenye mito, chini ya visuguu, chini ya miti, zinang'olewa, zinang'olewa, zinang'olewa. Enda kwa nguvu, enda kwa nguvu. Omba, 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 omba. Zinang'olewa.
Achilia watoto wao, achilia hatima yao, achilia maisha yao, mahali mmetekwa ndani ya shimo, ninaachilia moto ndani ya mashimo, ndani ya nyumba za wachawi, ndani ya nyumba za wachawi. Hiyo mitungi inachomeka, hiyo mitungi inachomeka, hiyo mitungi inachomeka, zinachomeka, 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 zinachomeka. Kamata, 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 kamata.
Sasa katika jina la Yesu, kamata operation zao, kamata madhabahu zao, mwambie Bwana ninasimama kila operation za wachawi zenye wanapanga gizani, kwa nyumba za wachawi, kwa nyumba za wachawi, kwa madhabahu zao, kwa madhabahu ya Freemason. Mwambie Bwana ninasimama, hakuna operation ambayo itafanyika kinyume na maisha yako, kinyume na hatima yako, kinyume na watoto wako. Bwana ninakataa, ninasimama, ninakataa.
Kamata huyo huyo, shika, shika, shika.
Bwana ninakataa, Bwana ninakataa. Ambia Bwana ninakataa, Bwana ninakataa, Bwana
Huyo pepo anaweza, huyo pepo anaweza, hiyo majina inaweza, hiyo majina inaweza, hizo nyumba zinaweza. Inaachilia moto, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, wanachomeka, wanachomeka. Achilia fire, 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 achilia fire. Choma, choma, choma hiyo mapepo, choma hiyo mapepo, choma hiyo roho za giza, choma hizo roho za giza, choma hizo roho za giza. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Choma, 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 choma. Makaburi yao, mamitungi yao, hizo chupa, hizo chupa zinapasuka, hiyo mitungi inapasuka, hiyo mitungi inapasuka. Achilia mishale, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Ya kutumiwa na wachawi na waganga kuniandama. Toa, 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 toa. Roho ya magonjwa, sema roho ya magonjwa, roho ya magonjwa inaniachilia leo, inaniachilia leo, inaniachilia leo, inaniachilia leo. Nyosha mkono, nyosha mkono, sema Bwana Yesu, kwa damu yako iliyotiririka msalabani, kwa damu yako iliyotiririka msalabani, leo napokea uponyaji, leo ninapokea uponyaji. Ninakataa kila mizigo ya magonjwa ya kichwa, ya tumbo, ya miguu, inaniachilia. Nyosha mkono, sema ninakataa, ninakataa roho ya magonjwa, roho ya magonjwa inaniachilia sasa. Achilia watoto wangu, achilia watoto wangu, achilia hatima yangu. Mahali nimewekwa, mahali nimewekwa, ikiwa baharini, chini ya makaburi, chini ya visuguu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Ta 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 ta. Nyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwa uwezo na mamlaka, kila roho zote za magonjwa, yeyote ambaye ametekwa ndani ya mitungi za wachawi, yeyote ambaye amefungwa ndani ya mitungi ya wachawi, yeyote ambaye ametekwa ndani ya mitungi ya wachawi, wamechukua nguo zao, wamechukua picha zao, wameteka nafsi yao, hiyo mitungi ninapasua, hiyo mitungi ninapasua, hizo chupa ninapasua, hizo chupa ninapasua. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Choma, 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 choma. Moja, mbili, tatu, nne.
Choma na mwage damu. Jina la Yesu. Madhabahu ya Ikongoro, wachilia. Wachilia masomo kijana huyu. Nakemea hiyo pepo, nakemea hiyo pepo, hiyo roho ya giza, wachilia maisha vijana.
Hatima vijana, wachilia hatima vijana, achilia hatima vijana. Shoma na moto.
Ekisacho kimbere Mukama, ekisacho kimbere.
Katika jina la Yesu.
Ekisacho kimbere Mukama, ekisacho.
Shoma, shoma, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo roho, hiyo roho, achilia, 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 achilia.